Linguistic katika Kiingereza kwamba mtu alikuwa anasema hii ndio science na chemistry ya Kiswahili
Ama hisabati ya Kiswahili.
Kwa sababu hapa ni aidha unapata ama unaanguka.
Ama unakosa.
Wakikwambia tunga sentensi moja kuonyesha matumizi mawili ya vielezi vya silabi moja, ni aidha unajua kitu anauliza ama hujui, sufuri.
Ama hujui. Kama hujui basi ndio hivyo.
Alafu tuende mbele. Alafu tuende mbele. Tambua shamirisho. Hujui shamirisho hapo ni sufuri, tunaenda mbele. Sasa ndio maana wanafunzi hapo wanaogopa kabisa. Lakini ulivyosema, unajua umesema kitu pale ambacho ni cha ukweli.
Kweli.
Lakini wanafunzi hawaelewi kwamba ni ukweli. Umesema kama kuna karatasi nyepesi ni karatasi.
Karatasi. Naam.
Kwa sababu tayari unaufahamu. Majibu yapo kwenye ufahamu alama 15.
Kwenye ufahamu.
Kuna ile yako sasa ufupisho, ambao unafupisha kifungu ambacho umepewa. Kwa hivyo bado majibu tena yako pale.
Yako pale pale tu.
Kwa hivyo alama 30 tayari tushaangusha, ambayo ulipaswa tu usome, uchukue, uandike.
Kweli.
30, 15 ya ufahamu, 15 ya ufupisho.
15 ya ufupisho.
Hapo kuna isimu jamii pale chini. Bwana Spika, naomba kujulishwa iwapo wanabunge wangu hawapaswi kupata maendeleo. Oda, Mheshimiwa Kanini Kega, oda. Alafu unaambiwa bainisha sajili uliopewa.
Sajili uliopewa.
Hata kama wewe ni mwenda wazimu. Bainisha sajili, alafu upeane sifa.
Sifa za sajili.
Alama 1, alafu 9 ama alama 2, alafu 8, 10. Sasa kuna hii 40 sasa ya matumizi ya lugha na vitu vya kawaida vya kimsingi. Andika kinyume, andika katika umoja, badilisha katika iwe katika usemi halisi, ukubwa, udogo, matumizi ya kiambishi.
Katika wingi, Changanua sentensi.
Jamani. Sasa hii karatasi ni kasumba. Ni kasumba. Mimi ukiniuliza kila wakati, mimi naambia watu, karatasi ambayo ina uzito mimi nitakwambia ni karatasi ya tatu.
Naam.
Hata si hii.
Ya tatu.
Lakini ajabu ni kwamba wanafunzi wanasema ni hii ndio rahisi.
Wengi wanasema ya tatu sasa ndo
Ndio maana ukiwa unapita karatasi ya tatu, hii unafaa uchafue kila kitu sasa.
Kabisa.
Karatasi hii ya pili si mbaya na si nzito. Karatasi hii ni nyepesi. Sasa wanafunzi, hii dhana ya kutuambia kwamba karatasi ya pili ni sayansi ya Kiswahili, jamani tutoke hapo kabisa, tusirudi hapo tena. Naam.
Na ndivyo hivyo mtazamaji kwamba karatasi ya pili sio sayansi ya Kiswahili, ndo karatasi basi ambayo unapaswa kupata alama zote zinazohitajika. Nakumbuka enzi zetu mwalimu, alama za chini kabisa ambazo darasa nzima kila mwanafunzi alikuwa anapenda sana karatasi ya pili hii, kwa sababu ni majibu yanapatikana pale pale, halafu ni vitu ambavyo umevijifunza tu kuanzia kidato cha kwanza hadi kidato cha nne, vyote basi vinapatikana hapa. Hata hivyo mwalimu, tuanzie pale katika karatasi ya pili, vitu vipi ambavyo vinapaswa kuangazia, na najua tutaanzia pale kwenye ufahamu na jinsi ambavyo mwanafunzi anapaswa kuangazia ufahamu na kukabiliana vile vile na maswali ya ufahamu.
Ufahamu, naam. Ripoti inaonyesha kwamba sasa hivi tunavyozungumza ufahamu ndio wanafunzi wanaanguka sana. Hata niliona shuleni kwangu muhula uliopita kuna wanagenzi wengi walikuwa wanapata 10, 9, 8. Na mwanafunzi huyo amepata matumizi ya lugha na sarufi amepata 38. Alafu ufahamu ana 8. Isimu jamii ana 10. Sasa tumegundua kwamba kuna tatizo kwa ufahamu. Na ndio maana nataka kuzungumzia ufahamu. Ufahamu, shida ambayo tumegundua, nadhani naamini kwamba shida ambayo mimi nimegundua shuleni kwangu ni shida ambayo inaathiri wanafunzi wote.
Shule nzima, shule zote, eh?
Shida ambayo nadhani ipo hapa Bili, wanafunzi huwa wasomi ufahamu kwanza, wanaanza na maswali. Na nimetafuta utafiti nikaambiwa, waliambiwa
Kwamba soma maswali naam,
wakiwa shule ya msingi, wengi wanasema waliambiwa. Ukitaka kuanguka ufahamu, enda usome maswali umalize, alafu ndio ukuje uanze kutafuta majibu. Utaanguka. Kwanza utafikiria, utang'ang'ana kutafuta jibu. Wewe usome ufahamu kuelewa, unasoma ukitafuta jibu juu una swali kwa kichwa. Matatizo yanaanzia hapo. Soma tu ufahamu. Baada ya kusoma ufahamu ukamaliza mpaka mwisho, enda kwenye maswali, soma swali ujibu. Ni kama tu sasa hivi tukizungumza hapo nje, tuzungumze kuhusu mtu ambaye alichapwa na mkewe jana usiku. Ukasema huyo kijana alipiga mkewe, huyo kijana alipigwa na mkewe usiku vibaya sana. Majirani walimuokoa, kama si majirani. Kwanza mbwa alikuwa anabweka usiku, si hatukujua ni nini. Unajua mimi nakusikiza tu. Ukiniuliza, je, taja vitu vitatu vilivyotokea usiku wa kuamkia jana alipopigwa huyo kijana.
jana
Utasema jambo la kwanza, mbwa alikuwa anabweka. Sasa mimi kwa sababu nilisikia, wacha kusoma majibu, soma tu ufahamu uelewe.
nisikie
Hii ufahamu ni kitu ya kupita nayo mara moja umemaliza. Soma tu, na baraza kutahini mtihani haleti fahamu ngumu. Huwa ni nyepesi kabisa, ambayo mwanafunzi wote akisoma anaelewa.
Anaelewa.
Soma tu, fahamu, elewa, enda kwenye swali. Labda mwelekezi atupatie mfano ufahamu pale, afu tuone kama haya maswali huwa ni magumu.
Naam.
Na huwa nashangaa ukurasa wa pili nadhani atupatie kifungu cha ufahamu.
Naam, ukurasa wa pili.
Nataka tuangalie aya ya kwanza, tusome pamoja na tuangalie swali la kwanza. Tuone iwapo kama hilo swali litakuwa tumepata jibu pale moja kwa moja ama naam, ama litakuwa limeenda segemnege.
Katika aya ya kwanza.
Kwa hivyo anajiandaa na anapojiandaa kutupatia swali bado pale pale.
Naam.
Haya majibu ya ufahamu tumesema kwamba yanatoka kwenye ufahamu. Kisha kuna swali ambalo linakuja pale chini mwisho kwa ufahamu. Hii swali ambalo lilikuwa linauliza kwamba maana, eleza maana ya maneno yafuatayo yalivyotumika katika ufahamu.
Katika ufahamu.
Usiwahi andika maneno mengi. Usiandike maneno mengi. Tunataka ufahamu.
Ufahamu, naam.
Naam. Tunataka ufahamu ukurasa wa tatu, wa pili kunradhi.
Kwa hivyo asiandike maneno mengi.
Naam, ndio hiyo. Asiandika maneno mengi. Aha, naona ipo pale.
Naam.
Vizuri, inaonekana vizuri sana. Tuanze na aya ya kwanza. Bili, unaona venye kazi hapo inaonekana.
Kweli?
Ufahamu swali la kwanza. Soma kifungu kifuatacho kisha ujibu maswali. Hamo alirauka majogoo kuanza maandalizi ya mapema. Hakutaka kukosa sherehe ya sikukuu ya Jamhuri kama alivyokuwa amekosa ile ya Mashujaa. Siku hiyo alipofika kwenye lango kuu la uga ambako sherehe zilitendeka, askari mmoja mwenye kofia nyekundu, miwani nyeusi na bunduki kifuani alimnyoshea kidole na kumwambia, kwenda nyumbani kijana, unafika hapa baada ya rais kuingia, kwani ni rais wa Marekani? Swali hilo lilimsumbua kwa siku kadhaa, akawachukia maafisa wa usalama na likamtwaga kwa nguvu sana. Asubuhi ya Jamhuri alimaliza maandalizi na kupiga milundi uwanjani.
Milundi uwanjani.
Tuangalie swali la kwanza, tuweze kusoma ufahamu wote, kwa tu tuone kitu pale, kama nitaweza jibu kwa haraka ndio tuelewe kama swali la kwanza linasema nini. Mbona Hamo aliamka wakati wa majogoo? Imewekwa kwenye ukurasa wa kwanza hapo, nimeona imewekwa moja kwa moja. Mbona Hamo aliamka wakati wa majogoo? Alama ni ngapi? Ni 2
Alama mbili za bure, za bwerere wenyewe wanavyosema,
za bure. Kwa sababu ukisoma pale aliamka wakati wa majogoo kwa sababu gani? Hakutaka kukosa sherehe ya nini? Ya sikukuu ya Jamhuri kama alivyokosa.
kama alivyokosa ya madaraka.
Utakuwa umemaliza. Ndio hiyo iko hapo. Hamo alirauka majogoo kuanza maandalizi mapema. Jibu linaanzia pale.
Hakutaka kukosa sherehe ya sikukuu ya Jamhuri kama alivyokosa.
Jamhuri alivyokosa ile ya Mashujaa. Umemaliza. Na angalia pale, swali limetoka sehemu ya kwanza. Sijui kama umeona. Hamo alirauka majogoo kuanza maandalizi ya mapema. Umeulizwa hapa, kwa nini Hamo aliamka wakati wa majogoo?
Alirauka majogoo.
Alafu jibu limekuwa hapo mbele kwamba hakutaka kukosa nini? Sherehe ya kwa alama ngapi bili?
Mbili za bure tu.
2 za bure. Ba inasema tofautisha maafisa wawili waliotajwa kwenye kifungu kihulka.
Waliotajwa kwenye kifungu
Kihulka ni nini? Kitabia.
kitabia
Kwa hivyo hapo ni sifa tu.
za maafisa,
Wanataka tu peane sifa za wale maafisa, lakini utaje wa maafisa. Na kama ni 4, mmoja apewe sifa 2, mwingine pia apewe sifa ngapi?
mwingine apewe sifa mbili.
2. Lakini sasa afisa wa pili hatujakutana naye. Lakini wa kwanza tunaweza jibu tu wa kwanza kwa sababu wa kwanza tumekutana naye. Labda Bili kuradhi, Mugaisi anaweza turudisha kwenye ufahamu tuone sifa za huyo wa kwanza.
Naam. Sifa za wa kwanza na bado tutazipata pale kwenye ukurasa wa kwanza.
Pale kwenye ufahamu tu alisema kwamba kwenda nyumbani kijana, unafika hapa baada ya rais kuingia, kwani ni rais wa Marekani? Swali hilo lilimsumbua kwa siku kadhaa, akawachukia maafisa wa polisi ama usalama.
Wa polisi.
Una kitambulisho? Hamo aliona ajibu kwa kuitoa kunradhi.
Ukitoa
Wakati huu afisa wa usalama alimruhusu aingie bila maswali zaidi. Huyu amechoka sana, hata sare yake ya bluu imechunjuka. Huyu amechoka sana, huyu ni yupi? Sasa afisa wa kwanza ni katili na ni mkali.
ni mkali.
Kwa sababu gani? Anamfukuza Hamo na kumuuliza maswali anapokuja pale uwanjani.
Uwanjani.
Huyu wa pili naye amewajibika, anaangalia kitambulisho chake.
Hamuulizi maswali.
Ilitakikana hivyo kwamba nipe kitambulisho. Wewe ni Mkenya, sawa, ingia. Kwa hivyo tofauti tayari hapo ipo. Yule mwingine ni mkatili, huyu mwingine amewajibika.
Naam.
Ushajibu sifa, umemaliza, unaenda mbele.
Mimi nashangaa wanafunzi wanataka nini? Majibu yapo hapo moja kwa moja.
Naam.
Majibu yapo pale moja kwa moja. So unaona ameuliza una kitambulisho? Hamo aliona ajibu kwa kutoa, na wakati huu afisa wa usalama alimruhusu aingie bila maswali zaidi.
Afisa aingie bila maswali. Ehe.
Sasa huyo wa pili ndiye alimuuliza una kitambulisho. Wa kwanza alikuwa katili na mkali.
Na alimuuliza maswali mengi tu.
Maswali mengi ambayo hayana msingi. Waona sasa? Haya, tuangalie swali jingine pale.
Swali la tatu.
La tatu nasema nini? Eleza sifa tatu za rais kulingana na taarifa.
Eleza.
Sasa hii inamaanisha kwamba ukisoma kifungu chote utapata vitu ambavyo rais alifanya na sifa zake zitakuwa pale.
Chote ndio utapata sifa.
Labda tuangalie sehemu ya mwisho pale. Sababu nilikuwa nataka kuzungumzia swali fulani pale mwisho. Mwisho kabisa nadhani swali la maana.
Eleza maana ya maneno haya kulingana na taarifa.
Eleza maana ya maneno. Naam, naam. Eleza maana ya maneno hayo kulingana na taarifa. Kuna uga, kuna boronga, kula yamini.
Ehe. Ehe. Ehe.
Kula yamini.
Yamini.
Kuna kuboronga, kuna kukula yamini, kuboronga ndio hiyo, kula yamini. Na pale vile vile kuna nini? Kuna uga na kuna nini? Kuna boronga.
Naam.
Sasa ukitaka kupata hii sehemu, unaenda sehemu ambapo haya maneno yanapatikana kwenye ufahamu.
Yanapatikana.
Lakini ukiangalia baadhi ya haya maneno, tumesema kwamba usipeane hadithi nyingi.
Naam.
Peana jibu moja. Kwa sababu mimi nilisoma ufahamu, wewe hujasoma. Lakini sasa nataka kukupatia jinsi ambavyo ulifaa kujibu hili sehemu. Wamesema uga. Wewe unatangaza sana michezo. Hata ukitumia tu akili yako ya kuzaliwa, uga ni nini?
Uwanja.
Ni hivyo. Kwa marking scheme itakuwa na hivyo exact uwanja. Kuna kitu kingine.
Naam.
Moja tu hivyo, uwanja. Kwa hivyo uga ni uwanja.
Naam.
Alama moja. Ya pili wamesema boronga. Boronga, kuboronga katika kifungu hicho ulivyosoma, ukikisoma. Sema hapo kuna kuboronga. Kuboronga ilikuwa kuharibu.
Kuharibu. Kikawaida vile vile kuboronga ni kuharibu tu.
Ni kuharibu kwa katika ushairi, kuboronga lugha.
Naam. Kuboronga sarufi vile vile kuharibu.
Sarufi, kuharibu. Alafu kula yamini.
Naam.
Rais alikuja hapa kula yamini. Rais ambaye alichaguliwa alikuja kwenye uwanja huu ama uga huu kula yamini.
Kula yamini, kuapishwa.
Kwa hivyo kula yamini ni kuapishwa.
Naam.
Umemaliza. Alama tatu hata hatujang'ang'ana, umemaliza. Ufahamu ni dakika 10 umemaliza, umechukua alama zako, umeenda mahali unaenda.
Lakini pale pale vile vile mwalimu, kuna wanafunzi ambao utatizika. Kuna maswali kama hayo utapata mwanafunzi anatakiwa kuyajibu kuambatana na kifungu. Kuna wanafunzi ambao pengine kwa mfano kuboronga ilivyotumika pale. Leo tumepata kuboronga kama ilivyo kawaida ni kuharibu, uga tumepata ni uwanja.
Moja.
Lakini kuna wakati mwingine unapata ufahamu fulani ni tofauti na maana ya kawaida anayojua mwanafunzi.
Aha.
Kwa hivyo yake jua kuboronga ni kuharibu, utapata ilivyotumiwa pale ni kwamba sasa amekosea.
Akianguka anaanguka.
Naam.
Ipo kabisa. Lakini ukisoma tu ufahamu, maneno yachukulie namna ambavyo uliyaelewa kwenye ufahamu.
Naam. Kwenye ufahamu.
Haswa ujumbe ambao umepitishwa pale, umepitishwa vipi? Ni kama tu umesema kweli, misumari kwa mfano. Lakini mara nyingi mambo kama hayo, eleza maneno haya kama yalivyotumika, misumari. Wewe tuambie msumari kifaa kinachotumika kukoleza ama kupiga.
Kweli.
La.
Ehe.
Pengine ukisema kwamba mhusika huyu alikuwa ameonekana kama kuchoka choka, labda kwa sababu ya misumari nyingi iliyokuwa ikimdunga kila sehemu ya maisha yake. Kwa hiyo sema misumari ni misumari.
Ehe.
Misumari itakuwa ni nini?
Matatizo aliyokuwa akikumbana nayo,
Matatizo. Sasa lazima wakati unasoma pia uangalie ama miiba. Yaani kwa maana kwamba miiba ni sasa ni nini? Ni miiba ile ya kudunga kwenye msitu? Hapana. Miiba hapa inaweza kuwa inarejelea nini? Matatizo ambayo anakumbana nayo mja. Kwa hivyo kitu cha kimsingi ni wakati unasoma elewa ujumbe. Na ndio maana naambia wanafunzi waache maswali.
Wasome kifungu.
Soma ufahamu tu uelewe. Ukielewa tu ufahamu, ni rahisi sana sasa kujibu maswali. Shida ni wanafunzi wanaenda kuangalia maswali kwanza. Na sijui nani aliwadanganya.
Na ulivyosema waliambiwa wakiwa shule za msingi na
Kwa sababu huwa anakuambia, anakuambia soma maswali, rudi kwenye ufahamu. Unajua unaenda kwa ufahamu ukiwa na swali na pengine ushafikiria jibu kwa sababu swali hilo linakaa la kawaida.
pengine mwingine anajibu kabla.
Anajibu mpaka anasema na pengine huko si uwanja, unaona?
Uga ni uwanja. Na nikiangalia hapa ulivyosema pengine msumari ni kifaa cha kutumika.
Msumari, vifaa vya kutumia kujenga. Sasa hapo utakuwa umefeli. Enda tu usome ufahamu. Baada ya kusoma ufahamu maliza. Rudi pale, soma maswali. Soma swali, ukishasoma swali tena kabla hujajibu, rudi uangalie pale. Kama mimi nikiangalia tu hapa, mbona Hamo aliamka wakati wa majogoo? Unarudi huku mbio.
Hamu alikuwa wakati majogoo kuanzia maandalizi ya mapema, hakutaka kukosa. Ushapata jibu.
Ushapata jibu.
Unaenda unaandika. Sasa mambo ya ufahamu wanafunzi hapa, tafuta alama 14 kama ni kidogo. 14. Angaa tafuta 14. Haya ni maisha yako. Ufahamu hapa tafuta alama 14 kuenda. Na siri ya ufahamu ni usome matini ambayo umepewa umalize, nenda kwenye maswali, soma swali, rudi kwenye ufahamu pale utafute jibu, pata jibu, nenda ukaandike. Utasonga mbele na maisha yatakuwa mepesi kabisa, hata utang'ang'ana.
Kweli.
Swali la pili huwa ni ufupisho.
Naam.
Ufupisho vile vile unapewa muktasari. Ni kifungu kama ufahamu. Lakini kifungu hiki kuna maswali huwa wanauliza. Na siku hizi wanapenda kuuliza fupisha aya tatu za kwanza, fupisha aya tatu za mwisho kwa maneno fulani. Lakini vile vile kuna baadhi ya maswali huwa wanauliza moja kwa moja.
Kwa moja.
Labda tuangalie hiyo sehemu ya ufupisho.
Ufupisho, naam.
Wanasema soma kifungu kifuatacho, alafu soma kifungu alafu utekeleze maagizo yanayofuata.
Yanayofuata.
Na sasa unaona hapo inawezatisha mwanafunzi. Mfumo urithi ni mchakato unaohusu jinsi viumbe wanavyokuwa na sifa maalum kutoka kwa wazao, kutoka kwa wazazi wao kunradhi,
Kutoka kwa
wazazi ni wazazi.
wazazi wao, naam.
Nadhani kuna nambari tuliweka pale na ikafunika. Kutoka kwa wazazi wao, na huchunguza sana jeni zilizo ndani ya seli.
Na huchu. Naam.
Sasa hapo ni mambo ya biolojia.
Naam.
Ndani ya jeni kuna umbo lingine dogo kuliko jeni ambalo kina kisayansi linajulikana kwa ufupi kama DNA. Wataalamu wengi wa Kiswahili wanakubaliana kuwa jina mwafaka kwa lugha hii ni msimbojeni.
Kuwa jina mwafaka kwa lugha hii
Kwa hivyo jina mwafaka ya DNA ni nini?
Msimbojeni,
Msimbojeni. Msimbojeni ni mfumo changamani ulio na ncha mbili zinazotokea katika jozi hivi kwamba ncha moja inakamilisha nyingine, kumaanisha kwamba vipande katika kila jozi hutegemeana. Kila ncha inaweza kutumika kama kielelezo katika kutengeneza nakala kunradhi za jeni zinazoweza kurithishwa kutoka kizazi kimoja kizazi hadi kingine.
kama kielelezo
Mwanasayansi anayekumbukwa kwa kuasisi uvumbuzi kuhusu urithi wa sifa miongoni mwa viumbe aliitwa George Mendel. Hii ilikuwa ni kati ya karne ya 19. Uvumbuzi wake ulichochea hamasa miongoni mwa wanasayansi waliozama katika sayansi ya urithi na kuibuka na ugunduzi wa mambo mengi yaliyofichika kuhusu maumbile ya viumbe ulimwenguni. Tutaachia hiyo aya ya kwanza.
pale aya kwanza.
Lakini Bili, hata ukisoma hii hadithi, mimi naona kwanza inanifurahisha sana. Sijui mbona mtu anasoma hii kitu na ashiki. Unazungumzia mfumbo jeni na DNA, mimi nafurahia sana.
Kwanza inakufunza jambo, unajifunza mambo mengi ndani ya
Inakufunza kwanza. Inafaa uishi tu vizuri wakati unafanya nini?
unasoma.
Unasoma. Waligundua kuwa zipo sifa nyingi zinazorithishwa kutoka kizazi moja hadi kingine. Mathalan jinsia, rangi.
Rangi, naam,
Unaona hapo tayari kuna swali unaweza ona. Waligundua nini? Kwamba kuna sifa nyingi ambazo zinarithishwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Mathalan hizi sifa ni nini? Jinsia, rangi ya ngozi, kucha na nywele, vimo, yani urefu na ufupi, uzani, weight, aina ya damu, blood group, si ndio?
jinsia, rangi ya ngozi, naam.
Utambulizi ni miongoni mwa sifa zinazorithishwa. Hii ndio sababu binadamu, wanyama na viumbe vingine pamoja na mimea huanza vyenyewe kwa kuzaana, kunradhi, vyenyewe kwa vyenyewe badala ya kuzaa viumbe vinavyofuatiana navyo. Je, umewahi kusikia kondoo amezaa mbuzi au mbuzi amezaa kondoo? Hili ni swala la species na same species different genus, vitu kama hivyo.
Je,
Nani ameona mhindi ukistawi na kuwa mua au mua ukizaa mahindi? Haiwezekani asilani. Msimbojeni una matini maalum inayotumika kama kidhibiti kinachoongoza viumbe ili wazaane wenyewe kwa wenyewe pekee.
kwa wenyewe.
Aidha, udhibiti huu huendelea hata katika ukoo au kabila hivi kwamba vizazi vyenye asili moja hushabihiana na rahisi kuwatambua wazawa wake katika halaiki. Kumaanisha kwamba kuna ile resemblance kwamba nikikuona nitajua wewe ni baba ya mtu fulani kwa sababu ya msimbojeni ambayo ni DNA.
Baba mtu fulani.
Nadhani kufikia pale tunaweza jibu swali moja katika hii sehemu.
Naam.
Kwa hiyo tupeleke ukurasa wa 4, wa 5 kunradhi. Naam, vizuri. Na hapo ndo kuna maneno sasa ambayo wanafunzi sasa wanapiga nje kupiga.
Sasa hapa
Hapo ndo kuna mambo. Swali linasema nini? Fupisha matumizi chanya na hasi ya uchunguzi wa msimbojeni kwa mujibu wa aya zilizosalia. Hiyo ni ba. Tunafaa tuanze na a.
Tuanze na A, naam.
Aya zilizosalia inamaanisha kwamba swali la kwanza linafaa likusaidie.
Pengine kulikuwa na aya, naam.
Pengine kuna aya fulani wamezungumzia. Sasa wanasema kwamba swali la pili hilo aya ambayo hatujazungumzia sasa majibu yatoke pale. Kwa hivyo ukienda tena utafute majibu kwa aya ya kwanza utakuwa umeanguka.
Yatoke pale. Utakuwa umefeli. Naam.
Sasa ni kufuata tu maagizo. Kwa hivyo angetupatia swali la kwanza pale, na nadhani swali la kwanza wanasema kwa maneno 60 andika mawazo makuu yanayoshughulikiwa katika aya za kwanza, aya ya kwanza na ya pili ambayo tumesoma.
Kwa maneno 90, 60.
Maneno 60. Ndio hiyo. Kwa maneno 60 andika mawazo makuu yanayoshughulikiwa katika aya ya kwanza na ya pili.
Naam.
Kwa hivyo alama zikiwa 6, usiwe mjinga. Tafuta hoja 6. Tafuta hoja 6 ukitaka alama hapo. Tafuta hoja 6. Kwa hivyo unaenda kwa hizo aya mbili, tafuta mambo makuu. Hiyo sehemu ambayo umeandika matayarisho bili. Orodhesha in point form. Orodhesha zile hoja ambazo unapata pale.
Hizo sita sasa.
Naam, swali limesema wanataka mawazo makuu yanayojishughulika. Kwa hivyo the most important words. Tukisoma hiyo sehemu mbili ulipata nini? Nilipata kwamba mfumo rithi huchunguza jinsi viumbe huwa na sifa kutoka kwa wazazi.
Kwa wazazi.
Unaandika hapo nambari ya kwanza ya Kirumi. Unaandika hiyo sehemu. Unaenda nambari ya pili ya Kirumi, unaangalia kwenye kifungu nini kwa jeni zinazaa msimbojeni. Hiyo ni kitu ambacho kilijitokeza pale. Niliona msimbojeni una incha 2. Sijui kama uliona kitu kama hicho katika jozi zinazofanya nini, zinazotungwa na zinategemeana.
Niliona kitu
Nikaona pale kila ncha hutumiwa katika uumbaji wa kiumbe kingine.
kingine
Ilikuwa pale. Kitu kingine ambacho niliona pia pale ni kwamba wanasayansi wamevumbua urithi na sifa vya vitu kulingana na nini? Na msimbojeni hiyo DNA. Pia kuna mahali walitaja mtu pale, mwanasayansi aliyefanya haya yote kukuwa na mshiko anaitwa Gregor Mendel. Kwa hivyo hicho pia ni kitu cha kimsingi.
cha kugundua.
Ipo pale. Kwa hivyo unaandika. Kuna uvumbuzi wake, uvumbuzi wa huyo mwanasayansi umefanya kugundua mambo mengi ikiwemo kwa nini viumbe hushabihiana ama
Fuatana.
kufanana kimaumbile. Alafu mwisho niliona mifumbojeni vile vile huonyesha kwa nini viumbe huzaana wenyewe kwa wenyewe. Pale walikuwa wameweka vitu mingi. Je, ushaiona sijui mua kutoka kwa mwindi huu, unaachana nayo.
Mua
Kisha msingi ni wenyewe kwa wenyewe wanazaana.
Ukweli.
Huo ndio ujumbe. Ukishapata hizo jumbe zote, sasa unaenda pale kwa nakala safi.
Safi.
Panda pale juu nakala safi. Hiran Mugaisi.
Kwa nakala safi sasa.
Apande matayarisho tumemaliza, tuende nakala safi sasa pale.
Naam.
Hapo sasa kwa nakala safi hapo ndio jibu linafaa kuandikwa. Sasa pale haufai kuorodhesha.
Naam.
Unapaswa kuandika aya moja. Majibu yale yote yawe katika aya moja. One paragraph.
Yote uliyoweka.
Yote ambayo nimesema sasa yafuatane katika aya moja.
Kipi kitenganisha? Naam.
Ile inaitwa full stop. Kwa hivyo niko na sentensi nyingi pale, si umeziona?
Naam.
Sasa hizo sentensi nafaa nianze kuandika. Kwa mfano, naweza andika kwamba mfumo rithi huchunguza jinsi viumbe huwa na sifa kutoka kwa wazazi wao. Full stop. Aidha, msimbojeni huchunguza jinsi ambavyo wanyama na mimea huzaana. Full stop. Sasa unaenda kama sentences, sentensi, sentensi, sentensi hadi uandike aya moja na majibu yote yawe pale.
Aya moja.
Mwenye anasahisha anafaa kuona aya moja, lakini huwa wanaweka alama kwa sentensi. Kwa hivyo alama pale ni 6, wataweka kama una hizo 6 na ziko sawa, wataweka kila sentensi pale mpaka 6 zikamilike. Kuna alama ya mtiririko. Ukiandika bila kuandika kwa aya moja, hii alama ya mtiririko utakosa. Na huwa ni hata kama utapata alama 2 zitakuwa zimeenda.
Utakosa hata kama utapata alama. Naam.
Sasa unaweza pata kama 10, 11, hizo hoja ziko sawa utapewa. Lakini hizo alama 2 za mtiririko utapata.
Kwa sababu mtiririko inamaanisha kwamba uandike kwenye aya moja kwa njia ya nathari kama insha. Naam.
Na kuna wanafunzi ambao pengine atamaliza kuandika nakala ama wanaona hamna umuhimu wa kuandika kwenye nakala chafu kwa mfano, moja kwa moja amepata hoja zote, asema mimi wacha niende moja kwa moja. Kuna alama atazipoteza, kuna alama za nakala chafu.
Hamna nakala za alama chafu, nakala chafu hamna.
Naam.
Anapata jibu. Jibu nakala safi ndio kila kitu.
Naam.
Majibu yote ni nakala safi. Lakini bili inaitwa kucheza na saikolojia ya mtu ambaye anasahihisha. Nakala safi ukiorodhesha, wajua maakizi ama marking scheme ya Baraza la Kutahini Mtihani KNEC huwa inaandika hoja, huwa si aya.
Hoja tu
Hizo hoja ndio zimeandikwa. Sasa ukienda nakala chafu yako ama matayarisho, uandike hizo hoja, uorodheshe. Huyu mtu ambaye ana maakizi marking scheme ako na hizo hoja, akiziona ziko hapo umeandika, na huku chini na huku chini aone uko na aya, huenda hata soma hapa ndani, kwa sababu hizi haya majibu ndio yako hapa, na umeshaandika nakala yako safi kwa aya moja, ataweka alama aende mbele.
unamrahisishia kazi.
Akili ndio maana sasa matayarisho yanakusaidia. Matayarisho yanakusaidia, si kwamba kuna alama yote, lakini ukitayarisha kazi yako hivyo huwa tayari una nafasi ya juu kupata alama hapa kwa ufupisho. Sasa mpangilio wako wa kazi. Lakini pia tukimalizia, kwa sababu mambo ni mengi, ni vile vile ni muhimu mwanafunzi ajue kwamba katika ufupisho, katika sehemu hii ya ufupisho kuna baadhi ya vitu wanaangalia pia.
Naam.
Wakishasahihisha unaweza kuwa na hoja zote. Je, una makosa ya sarufi? Je, una makosa ya hijai? Watatoa hizo alama. Watakuondoa alama iwapo utakuwa na makosa ya hijai na makosa ya sarufi. Makosa ya sarufi ni kama ipi? Kutenga maneno ambayo hayastahili kutengwa, kushikanisha maneno ambayo hayastahili kushikanishwa. Kwa sababu unaandika kwa sababu neno moja. Nina siri, unaandika nina siri kama neno moja. Waona sasa? Sasa kuna kasumba fulani hapo lazima uangalie kwamba ujue kwamba kuna masuala ya sarufi. Karatasi nzima lazima uwe makini na sarufi, hata kwenye ufahamu. Sentensi inaanza kwa herufi kubwa, ukifika mwisho unaweka kitone. Akifisha sentensi vizuri, usifanye makosa ya sarufi. Ukifanya makosa ya sarufi utaadhibiwa.
Alama unapoteza.
Hata kwenye ufahamu utaadhibiwa. Sentensi inaanza kwa herufi kubwa, mwisho wa sentensi weka kitone. Andika herufi zako kwa njia ambayo zinastahili. Kama unaandika ka, tumezungumzia kwenye insha. Kama unaandika ka, iwe ka ambayo inastahili. Kama ni ma kubwa, iwe ma kubwa. Kama ni ba, andika ba vizuri. Na mwisho wa siku ukifanya hivyo utamalizia. Kisha maneno, wanasema maneno 60. Hakikisha una maneno ambayo wamesema. Ukipitisha sana, pitisha na 3. Punguza na 3, hiyo haina shida. Lakini kwa sababu mtu anasema sasa tutaandikaje tu maneno 60? Sasa hata watu wakiona tutaona hesabu tu mpaka ifike 60. Hapana.
Hata ndio swala ambalo wanafunzi wengi wanatatiza kwamba tunajua tu hawatahesabu kwamba hizi karatasi zote nani anaanza tu 1 2 3 hadi 90.
Watahesabu. Wanahesabu.
Wanafunzi kwa mfano katika shule ya upili ya Kamusinga ya wasichana wanafunzi ni wangapi kidato cha 4?
470.
Kwa hivyo wanasema walimu naye wako hawana kazi ya kufanya, hawana muda huo wa kuhesabu.
Wana time, hawana muda huo. Mimi bora nimeandika. Kwani kuna njia rahisi sana ya kuhesabu.
Naam.
Tunaangalia tu mstari wako wa kwanza. Tuseme unataka maneno 60, si ndio? Mstari wako wa kwanza umeandika maneno 8 kwa mfano. 8 na umeandika mistari 5. 8 mistari 5. Una mistari 5 na maneno yako ya kwanza, mstari wa kwanza ni 8 na una mistari 5. Bili piga hesabu 50.
8 mara 5.
Hata tuseme tumeongeza, pengine kuna nyingine aliweka moja ikapita, atakuwa na 52. Hajafika 60.
Kwa hivyo pale pale akipata hoja zote na bado hajatumia maneno 90.
Maneno. Kuna alama zitaenda. Kuna alama zitaenda. Ni rahisi tu, jipange tu. Jipange tu. Unaweza, ni kazi rahisi tu. Kama hapo unaandika insha tu, unaweza ukajipanga ukaandika maneno. Almradi matayarisho yako yapo sawa, kuandika maneno 60 si ngumu.
Na mwalimu, kuna swala ambalo tunaona tofauti. Unajua wanafunzi wengi hapa wana pengine wanadurusu karatasi za mwanzo mwaka 2008, 2004.
Naam.
Kuna jambo ambalo nimelibaini tofauti pale enzi hizo ama miaka hizo, basi mwanafunzi alikuwa anaambiwa fupisha pengine aya ya kwanza, fupisha aya ya pili, fupisha kifungu kizima. Lakini kidogo kwa sasa mwanafunzi anahitajika kutafuta hoja kuhusiana na visa vinavyopatikana pale.
Kuna baadhi ya maswali mawili.
Naam.
Ya kwanza unaweza ambiwa fupisha aya za mwisho ama aya za kwanza, na pia unaweza ambiwa ueleze kitu fulani kama ufahamu sasa.
Naam. Naam.
Sasa unaona wamesema eleza matumizi chanya na hasi ya msimbo jeni kama ilivyotumika katika kifungu.
Naam.
Give two different uses, positive and negative, of DNA.
Naam.
Sasa hiyo ni swali la ufahamu. Kwa hivyo lazima utafute msimbo jeni inatumika vipi kulingana na kifungu hiki, na katika utumizi wake gani ni hasi, gani ni chanya. Kuwa na hizo hoja kisha andika.
Naam.
Na sasa ukiandika inamaanisha utaandika msimbo jeni imeweza kutumika kwa njia mbalimbali, ikiwemo unaandika msimbo jeni hufanya hivi, hufanya hivi. Alafu isitoshe msimbo jeni pia imetumika kwa njia chanya, I mean hasi.
Naam.
Alafu unasema kwamba kwa kama vile na unapeana. Kwa hivyo mwisho wa siku utakuwa na aya nyingine moja ambayo imechukua matumizi ya msimbo jeni kwa njia hasi na njia chanya yote kwa pamoja. Kwa hivyo mwisho wa siku mwanafunzi majibu yanapatikana bado pale kwenye kifungu ambacho umepewa.
Kwenye kifungu.
Kwa hivyo usiwe mtu ambaye anaparamia maneno, kuwa mtu ambaye ana utaratibu. Yaani kwa sababu ya muda tuangalie isimu jamii kwanza na turudi matumizi ya lugha.
Naam.
Sababu isimu jamii pia hapo kuna matatizo ambapo mwanafunzi asipojipanga atakuwa na matatizo. Naomba nipewe ukurasa wa mwisho, nadhani 13 kama sijakosea. Isimu jamii.
Isimu jamii.
Isimu jamii ilikuwa inasema nini?
Na sijui mbona wakati ule isimu jamii ilikuwa inatatiza. Sijui siku hizi wanafunzi wanaichukuliaje isimu jamii mwalimu.
Bado kuna wenye inawasumbua, si wote wako sawa.
Naam.
Isimu jamii inasumbua wanafunzi kidogo, lakini isimu jamii ina siri.
Watu walikuwa wanasema isimu jamii sasa ndio kuboronga na kuharibu lugha. Kwamba unajua mimi napenda lugha, sasa hapo kidogo wanaboronga lugha.
Sasa unaona naam, vizuri.
Ehe.
Alama 10. Sasa siku hizi wanaweka vijisehemu sehemu, hawaweki pamoja alama 10 yote.
Naam.
Wewe ni mtaalamu wa masuala ya usalama. Umepewa fursa kuhutubia warsha inayohusisha usalama kutoka katika vikosi mbalimbali kuhusu jukumu lao katika kudumisha usalama, amani na maridhiano nchini. Swali la kwanza wanasema nini?
Taja sajili.
Taja sajili ambayo utatumia kisha ueleze sababu ya jibu lako. Bili, unaona hapo kuna matatizo.
Ehe.
Wewe ni mtaalamu wa masuala ya usalama, umepewa fursa ya kuhutubia, hata kama wewe ni mjinga, kuhutubia. Sajili ni ya hotuba.
Hotuba, sajili ya hotuba.
Sajili ni ya hotuba. Haya, swali la pili nasema, wanataka sababu.
Andika. Ehe.
Sababu utasema nini? Sababu unakuja tu pale juu unaandika umepewa fursa ya kuhutubia warsha. Unaandika tu hapo mbele hivyo. Sajili ya hotuba, kistari kifupi. Umepewa fursa ya kuhutubia warsha.
Umepewa fursa.
Umemaliza, ndio hiyo ndio sababu. Umbe onaje jibu? Uliona hapo kuhutubia, si ndio? Pili nasema andika huku ukifafanua vipengele vinne utakavyotumia kufanikisha mazungumzo yako.
Akipofu. Naam.
Mazungumzo, wakati Bili unazungumza kama mimi ninavyozungumza sasa hizi, tunafanikishaje mazungumzo yetu? Moja, utatumia chuku.
Naam.
Lazima utafute njia ya watu kuelewa.
Kuelewa.
Utafanikisha vipi mazungumzo? Matumizi ya chuku.
Chuku.
Utatumia nini? Maswali balagha. Nauliza swali ambalo halina jibu. Nitachanganya ndimi, si ndio? Ama nitahamisha msimbo. Watu ambao wapo makini wataona kuna muda nazungumza katika Kiingereza.
Kiingereza.
Ni njia ambayo natumia kufanikisha mazungumzo yangu. Kuna wakati nimepeana chuku, nimeongeza maneno mengine ya chumvi kabisa. Hiyo ni njia ya kufanikisha mazungumzo yangu. Matumizi ya msamiati maalum. Hauwezi ukaanza kuzungumzia msamiati wa viwanda na unazungumza na watu ambao wapo kwenye wadi wanataka kujifungua. Haiwezekani. Kuna lugha ya ushawishi, haswa ukishauri mtu lazima umshawishi.
Lazima umshawishi kweli.
Alafu kuna lugha rasmi, kwa sababu inategemea pia muktadha, umeenda wapi. Hapa ni wewe mtaalamu wa masuala ya usalama, kwa hivyo tumia lugha rasmi, unaweza kutumia lugha ambayo haistahili. Viziada lugha, hautakaa hutasimama kama miti uanze kuzungumza. Mikono, ishara, viziada lugha hivyo lazima vitumike. Kiimbo, kupanda na kushuka kwa sauti, kwa sababu ukisema haiwezekani, wewe ni mtu wa usalama, una hiyo ukali, unaona? So unaona alikuwa anasema haiwezekani, lakini ukisema haiwezekani, haiwezekani. Sasa unaona lazima utumie kiimbo na utumie shada, ndiposa mazungumzo yako yafanikishwe kwa ufasaha.
Ehe. Kwa ufasaha. Naam.
Swali la ba Hiran Mugaisi.
Naam. Swali la ba.
Nilikuwa nasema jadili sababu ambazo zimewafanya, sasa unaona kama hili swala, jadili sababu ambazo zimewafanya wanafunzi wengi, na wanafunzi wawe makini na hili swali la ba. Jadili sababu ambazo zimewafanya wanafunzi wengi kufanya makosa ya kisarufi mara kwa mara.
wanapowasiliana kutumia lugha ya Kiswahili. Wanafunzi wengi niligundua wanaanguka hili swali, hata kwangu kule nikifanya huu mtihani walianguka wengi. Walikuwa wanaleta mchanganyiko wa majibu. Swali walikuwa wanaleta changamoto za lugha ya Kiswahili. Wajua swali liliuliza changamoto, wamesema jadili sababu ambazo zinafanya wanafunzi wengi kufanya makosa ya kisarufi. Kitu cha kimsingi pale ni makosa ya kisarufi. Kuna zile sababu ambazo huwa zinafanya makosa ya kisarufi. Zipo. Sababu za makosa ya kisarufi zipo. Sababu hizi huwa ni zipi? Kuna athari ya lugha ya kwanza. Iwapo umelelewa katika sehemu fulani, hiyo athari ya lugha ya kwanza inaweza fanya ufanye makosa ya kisarufi. Badala ya kusema papa, baba useme papa.
Papa.
Unaona? Hiyo sasa ni makosa ya kisarufi kwa sababu inafaa useme baba. Mbona umeisema? Sababu ni nini?
Athari ya lugha ya kwanza.
Athari ya lugha ya kwanza. Kitu kingine ni
Kwanza hapo kwa lugha ya kwanza ni lugha ya baba, lugha ya mama. Wanafunzi wengi wanasema ati athari ya lugha ya mama, athari ya lugha ya baba.
ni lugha ya kwanza. Sababu hauwezi sema mama, huwezi sema ya mama, ni lugha ya kwanza kwa sababu iwapo naishi magharibi tangu utotoni, athari ambayo nitapata ni ya magharibi, lakini huyo si mamangu.
Ya magharibi.
Mamangu si mtu wa magharibi, lugha yangu ya mama si ya magharibi, lakini naathirika na maeneo ya magharibi. Kwa hivyo ni lugha ya kwanza, usitumie mama. Sawa sawa.
Kweli.
Hali ya kiakili ya mtu. Mtu pengine anafanya kazi ya kusahau sahau kila wakati, akisahau anaboronga lugha. Maumbile, kwa mfano kithembe. Unajua kithembe ni yule mtu ambaye ana uzito kuzungumza, anaharibu lugha. Si kwamba anapenda, ni maumbile yake.
Maumbile yake
Kuna matumizi ya misimu, useme sheng. Ukisema sheng utaanguka. Matumizi ya misimu miongoni mwa wanafunzi.
mwanafunzi.
Kwa mfano matumizi ya sheng. Sheng ni mfano wa msimu. Msimu ni lugha ambayo huwa inaibuka kwa muda mfupi na kutumika na kikundi cha fulani cha watu na kutoweka.
Kwa mfano anguka na
Anguka nayo. Unaona sasa hiyo? Sasa unaona anguka nayo, kuna wakati imeshika anguka nayo.
anguka,
Sasa hii anguka nayo inaleta shida. Anaweza amua aseme, mimi nilikuambia uende shuleni na ukakataa, shauri yako, utaanguka nayo. Sasa hicho si Kiswahili.
utaanguka nayo kweli.
Mbona ameharibu matumizi ya nini? Misimu. Lilo neno anguka nalo limeleta shida. Na ni kwa sababu kuna msimu ambao vijana wanafanya nini?
Ilitumika sana wakati naam.
Wanatumia. Kuna nadhani kuna kutozingatia kaida za matumizi ya lugha. Hauzingatii tu kaida, unasema makaratasi badala ya karatasi.
Naam.
Nitakupe yako, nipeeko badala ya nipe. Unakataa tu kuzingatia kaida za lugha. Ama unaharibu tu, unatumia o rejeshi na amba kwa sentensi moja.
Umezoea tu mapua.
Na hakuna neno kama mapua, ni pua. Ama unasema tu nilikuwa nimemwona ambaye aliye. Unajua hujazingatia kanuni kwamba huwezi tumia o rejeshi na amba kwa wakati mmoja, haujazingatia.
Na
Na ndio maana umevunja kanuni na sheria.
ambaye aliye
Na hivyo tu rahisi unapata alama 10. Lakini hapa nimesema kama nisaidie tu watoto, nenda ujue sajili ya matangazo ya gazeti au redio. Huwa ni tofauti, hapo ndo wanaanguka kabisa. Ukiambia tu mwanafunzi aseme sifa za sajili ya magazetini, anaanguka.
magazeti.
Ataanza mambo yake ya kawaida, msamiati maalum, anguka. Hiyo anguka nayo yao. Kwa sababu gazeti kuna njia inafanya mambo yake. Jambo la kwanza, kuna matumizi ya tarakimu. Watu 12 itakuwa watu na wawili, si maneno.
10 wawili, si maneno kweli.
Kwa hivyo kuna matumizi ya tarakimu na lazima upeane mfano. Bila mfano sufuri.
Naam.
Kwa hivyo ukisema matumizi ya tarakimu, kwa mfano watu 12 unaweka 1 2.
2.
Mada huwa ya kuvutia na yenye chuku.
Unaweka pia uweke mfano.
Unapeana mfano. Kwa mfano Uhuru aacha pombe. Uko na Taifa Leo kuna wakati uliona Uhuru aacha pombe.
Niliona yani wakati ule pombe.
Unajua kama hukutaka kununua gazeti utanunua ukidhani kitu kingine cha ajabu. Kumbe wanaongelea pombe Magufuli.
Magufuli. Uhuru amwache Magufuli.
Uliona tena Taifa Leo ikafanya hili tena. Ilikuwa inazungumzia kuapishwa kwa Samia. Tanzania yapata suluhu baada ya pombe.
Kweli?
Unaona hiyo maneno? Sasa wewe unaweza fikiria kwamba kulikuwa na pombe, alafu sasa Tanzania ikapata suluhu.
Pombe Suluhu.
Kumbe suluhu ni rais wa sasa na pombe ni yule rais John Pombe.
Pombe aliyekuwepo Magufuli.
Sasa mada lazima iwe ya kuvutia, ndiposa watu wanunue gazeti.
Niliona nyingine sijui kama sasa hapo ndio sajili nyingine hati jana majuzi Taifa Leo hii imeenda.
Wanakuwa na mada za kiajabu ajabu sana.
Hii imeenda. Alafu pale picha ya naibu rais aliyekuwepo.
Hii imeenda.
Hii imeenda.
Wanafanya hivyo sana. Unajua ndio mtu hata ukiwa kwenye gari na mtu anapita na gazeti, ai, unasema leta hiyo, leta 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 leta, unanunua.
Naam. Sasa hii imeenda.
Huwa wanafanya hivyo ndiposa wawe na mauzo.
Sasa mwanafunzi akiandika hii imeenda, atapata alama eh?
Atapata. Atapata. Unaona mifano unapeana tu.
Naam.
Tafuta mada ambayo ina mshiko na unaandika, utapata. Kwa hivyo nimesema uangalie sajili ya matangazo ya gazetini au matangazo kwenye redio.
Na redio, kwenye redio.
Na wakati mwingine unaweza pewa, badala ya sifa unaweza pewa tu kifungu, na watoto wanachanganyika. Kwa mfano, kuna wakati tumeambia watoto watu 12 walioshtakiwa jana wameachwa kwa dhamana. Kulingana na mujibu wa afisa mkuu katika kituo cha polisi, watu washukiwa hao waliachwa kwa dhamana baada ya kupatikana kuwa hawana ushahidi wa kutosha kuwapeleka mahakamani. Kesi yao itasikizwa mnamo wiki kesho. Unajua ukiambia mtoto atambue sajili hiyo, anakuambia sajili ya polisi.
Kweli? Naam, ama gerezani kule.
Sasa kuna vitu alifaa angalie watu 12, 1 2. Alafu uone kwamba ni mtu anaripoti kitu fulani.
Ni gazeti, taarifa.
Kwa hivyo ni taarifa. Kwa hivyo ni usajili ya matangazo. Lakini wengi wanaandika nini? Polisi. Unaona no, polisi, polisi, sufuri mayai, polisi sufuri, polisi sufuri. Wachache werevu, sajili ya matangazo ya gazeti, sajili ya matangazo, sajili ya matangazo. Sasa lazima wanafunzi wawe makini. Lazima usome na uone vigezo fulani ambavyo vitakusaidia wewe kujua sajili ambayo inarejelewa. Sajili ya bunge, mjue bunge imefanya mambo mwaka huu, wanaweza kuhamia kuuza sajili ya bunge na mahakama. Sijui mbona naona unajua hao watahini wakati mwingine bili huwa wanaangalia tu baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikiathiri watu. Sasa unaona hapo bungeni, bunge mahakama, bunge mahakama, pale kuna maneno. Sajili ya bungeni jua, sajili ya mahakamani jua. Alafu kitu kingine ambacho mwanafunzi hupasi kosa kujua, wewe mwenyewe mazingira yako, darasani, shuleni. Anza na kwanza wewe.
Ujue darasani sajili.
Baraza la kutahini mtihani linapenda huwa litaini tu mitihani hivi hivi. Kuna vitu wanaangalia. Kwa hivyo anza na wewe mazingira yako kwanza. Michezo, wewe uko shule kuna michezo. Sajili ya michezo lazima ujue. Sajili ya magazetini au matangazo lazima ujue. Sajili ya darasani na shuleni ni tofauti. Kuna shule kiujumla, kuna darasa, lazima ujue.
Kweli.
Kisha toka nje, angalia mambo ambayo yanaathiri watu. Sajili ya bunge. Bunge kumekuwa na michakato nyingi sana. Mahakama imekuwa na maneno sana. Jikite katika hayo maswala. Alafu mengine ya kawaida, lakini jikite hapo. Alafu tutafanya namna hii na pale na pale, tuone kama maneno itakuwa sawa. Matumizi ya lugha.
Ya lugha. Naam.
Sarufi na matumizi.
Zungumza kama rais Daktari William Ruto.
Naam, sasa hivi nchi inaongozwa na madaktari wawili.
Daktari William Ruto na Profesa Kithure Abraham.
Na profesa. Sasa hivi nadhani sisi ndio nchi pekee dunia nzima ambayo ina wasomi wawili wanaongoza nchi.
Kwa hivyo lazima tuone matunda ya matunda makubwa.
Tuone mambo pale. Matumizi ya lugha, sarufi, tupitie mambo ya kimsingi kwa dakika 3.
Matumizi ya lugha, sarufi na matumizi ya lugha. Naam.
Kuna maswali fulani ambayo nitazungumzia pale. Tunapitia tu, alafu kuna yale ambayo naona ni muhimu. Mara nyingi tunaanzia kidato cha kwanza. Tunaona kama pale andika neno lenye siguna sauti lenye kikwamizo siguna cha ufizi, irabu ya mbele wastani, nazali ya midomo na irabu ya chini kati. Labda msaidie hapo kwa sababu hili pia lina maneno.
Naam.
Kikwamizo siguna cha ufizi huwa ni sa, ile s katika Kiingereza.
Sa.
Irabu ya mbele wastani ni e. Kwa hivyo ni se.
Naam.
Se. Alafu nazali ya midomo ni inajulikana ni m, ma. Alafu irabu ya chini ni a. Kwa hivyo neno ni sema.
Sema.
Taja sifa zinazoonyesha usawa. Sasa hapo ndio ukuwe makini. Unaweza ambia hata linganua. Linganua sifa zifuatazo, unapeana tofauti. Taja sifa za kuonyesha usawa, nataka usawa. Usawa wa ma na wa ni gani? Usawa wa ta na cha ni gani? Usawa, wanataka sifa zinazoonyesha usawa. Pale unaangalia nini? Midomo Pale ni midomo. Ma, wa, hizo zote ni midomo. Alafu ta na cha ni siguna, ama unasema ni hafifu, hizo sauti mbili. Alafu kuna swali ambalo linafuata linasema onyesha miundo ya silabi katika neno. Hapo watu wanaanguka vibaya sana Bili. Ona miundo ya silabi, lazima utenge silabi. Kuna silabi ni pigo moja la tamko, kwa hivyo kuna machweo, kwa hivyo utakuwa na ma chwe o.
Oh,
Kuna ma chwe o. Unatenga, unaweka ma, unaweka kistari kifupi, chwe, kistari kifupi, alafu o.
Chwe.
Alafu muundo itakuwa ni nini? Konsonanti irabu, hiyo ma, si ndio? Kwa hivyo utaandika k i kistari kifupi chwe cha, hiyo ni sauti moja, kwa hivyo hiyo ni konsonanti, wa konsonanti, i au hiyo e irabu, alafu unaweka tena kistari kingine, o ni irabu, unaweka i. Kwa hivyo lazima utenge. Usipotenga pale, hata kama una hicho unafanya unaanguka. Da inasema tumia neno mfalme katika sentensi kama kielezi.
Tumia neno mfalme katika sentensi kama kielezi.
Ukipewa nomino utumie kama kielezi, ni rahisi sana, unaweka ki. Alitembea kifalme. Kama fisi, unaweka tu ki. Alikula kifisi.
Kifisi.
Unaona? Kwa hivyo katika sentensi uchukue tu hilo neno ambalo umepewa na uifanye nini? Uweke ki.
Uweke ki.
Utakuwa umetumia kama kielezi. Alafu kivumishi, kivumishi ni sifa. Kwa hivyo mwanafunzi asisahau. Kwa hivyo unaweza tumia kama nomino, kama mwana mfalme ama baba mfalme. Kwa hivyo huyo mfalme inatoa sifa ya huyu baba.
Ba.
Utakuwa uko sawa. Inayofuata
Naam.
kuna swala la nadhani viambishi, kiambishi cha umoja.
Naam.
Unafaa uandike neno lenye muundo ufuatao. Neno hilo liwe na kiambishi cha umoja, kuwe na mzizi na kuwe na kiishio. Uunde neno moja ambalo lina kiambishi cha umoja, mzizi na kuwe na nini?
Na kiishio, kiishio.
Na kiishio.
Aha.
Andika neno lenye muundo ufuatao: kiambishi cha umoja, mzizi na kuwe na kiishio na o rejeshi tamati. Kiishio o, kunradhi. Hicho kiishio kiwe ni o. Neno hapa linaweza kuwa nini? Kiambishi cha umoja kama m, mzizi chez, kiishio o, mchezo.
Naam.
Umekuwa uko sawa. Neno pale ni mchezo tu. Alafu fa, alama za kunukuu hutumiwa kufungua maneno halisi ya msemaji. Tunga sentensi mbili kuonyesha matumizi mengine mawili ya alama za nukuu. Ona swali kama hilo inauliza. Wanakupatia kazi fulani moja na unaambiwa sasa kando na hiyo tupatie nyingine tofauti
Na unapata mwanafunzi anaanza na hii ya kwanza kwamba kufunika
na hiyo, na hajaona alama za kunukuu hutumika kufungia maneno halisi ya msemaji.
ya msemaji.
Lakini tunga sentensi tena, wataki upeane tu matumizi ni kwenye sentensi sasa. Tunga sentensi mbili tena si moja. Kwa hivyo nataka matumizi mangapi? Mawili kuonyesha.
Mawili.
Kwa hivyo nafaa tujue matumizi. Kuna matumizi ya viakifishi tofauti tofauti. Mwanafunzi aenda angalie matumizi ya viakifishi. Swali la uakifishaji itakuwepo, lazima liwe. Nenda ukaangalie matumizi ya viakifishi tofauti tofauti. Ga, nomino zifuatazo zipo katika ngeli gani? Tepe. Tepe ni u z. Tepe ni wingi. Sasa ukija ukiweka wingi watoto wanachanganyika. Neno ni utepe. Utepe ume, tepe zime. Sasa umeweka tepe. Sasa lazima ujue kwamba tepe ni wingi wa utepe.
Utepe.
Kwa hivyo ni e z. Kuna mangwi. Mangwi ni u i. Yakinisha ni kukubali.
Sema ukubali.
Unatoka kwenye kukanusha unakubali.
Unakubali.
Haji kumuona wala. Ukiona wala kuna na mahali. Haji kumuona wala itakuwa anakuja kumuona na ataenda kesho. Haji kumuona wala ataenda kesho. Atakuja kumuona na ataenda kesho. Na ukiambiwa ataenda, atakuja kumuona na ataenda kesho, kanusha. Na inakanushwa na wala. Kwa hivyo haji kumuona, na usiseme tena hatakuja, ni haji sasa kumuona wala hataenda.
Kumwona.
Na kanusha vitenzi vyote viwili. Usikanushe vitenzi vya sehemu moja peke yake. Kama vitenzi viwili kanusha vyote.
Kwa hivyo cha kukanushwa hapa ni kitenzi.
Kitenzi, naam. Andika sentensi ifuatayo katika wakati uliopo, hali isiyodhihirika. Kenya hupokea watalii wengi. Wakati ujao hali Wakati ujao hali isiyodhihirika kunradhi, itakuwa Kenya ilikuwa yapokea. Kenya ilikuwa yapokea watalii wengi. Kenya ilikuwa yapokea, haidhihiriki. Na kuna wakati ujao ama wakati uliopita, hali ya kuendelea, atakuwa aki. Mama atakuwa akipika, hali ya kuendelea wakati ujao. Mama alikuwa aki, wakati uliopita, hali ya kuendelea. Na kuna wakati uliopo, kuna wakati ujao timilifu. Atakuwa ame. Yaani tunakisia kwamba atakuwa ame.
Ame.
Ama alikuwa ame. Kitendo kwa kimefanyika, si ndio? Ainisha yambwa na chagizo katika sentensi ifuatayo. Yambwa na chagizo mbili, yambwa au shamirisho huwa ni baadhi ya maneno. Na huwa ni maneno. Na mara nyingi huwa ni nomino. Yambwa au shamirisho huwa ni nomino. Kwa hivyo pale, na kama nomino haipo, kiwakilishi cha nomino. Kama ukisema amemwandikia nakala hizo haraka. Yambwa pale kuna yambwa tendwa, yambwa tendewa, na huwa kuna yambwa kitumizi. Kwa hivyo amemwandikia nakala hizo haraka. Nini hapo kina apokea athari? Nakala hizo. Kwa hivyo nakala hizo ni yambwa tendwa. Amemwandikia, nini hapo inafanya? Mwe. Nini ambayo inafanyiwa hapo? Amemwa. Hiyo ma, hiyo mwa hapo, amemwa. MW ndio inasimamia kitondo au shamirisho ama yambwa tendewa. Amemwandikia, nani amefanyiwa? Amemwa, hiyo mwa ndio ametendewa. Kwa hivyo yambwa tendewa. Alafu chagizo ni sehemu ya sentensi yenye kielezi. Kielezi hapo ni nini? Haraka. Utakuwa umemaliza. Changanua
Naam.
kwa njia ya jedwali. Ukiambiwa tu uchanganue kwa njia ya jedwali, unaweka kwa njia ya matawi. Hiyo ni sufuri tu, hata waangalie.
Kwa hivyo njia utakayoambiwa tumia.
Ndio utumie. Hata ukiwa umechanganua sawa na hujachanganua kwa njia ambayo ulipewa, hiyo huwa ni sufuri tu. Na alama huwa ni 4 hapo ama 3. Hizo alama zote utakuwa umepoteza. Kitu cha kimsingi nadhani kwa kuchanganuzi, tambua sentensi aina gani. Hii sentensi inasema Hasani, Hasani ni nini? Nomino. Alikuwa kitenzi kisaidizi, amefanya kitenzi kikuu, vizuri kielezi. Alafu kuna lakini, kwa hivyo kuna kielezi. Hakuna kiunganishi. Lakini ni kiunganishi. Kundi nomino ya huku sentensi ya pili hakuna nomino, ni kapa. Hakuwa na matumaini, hakuwa ni kitenzi na ni kihusishi, matumaini ni nomino. Ukishapata hivyo utachanganua tu kwamba Hasani ni nomino, alikuwa ni kitenzi kisaidizi, amefanya ni kitenzi kikuu, vizuri ni kielezi, lakini ni kiunganishi, hakuwa ni kitenzi na ni kihusishi, matumaini ni nomino. Utakuwa umeshapata sehemu za maneno pale, unachanganua tu kiurahisi. Ambalo linafuata, tunga sentensi moja yenye vishazi viwili tegemezi. Lazima kuwe na swala la vishazi. Kwa hivyo ujue kwamba aina za vishazi huwa ni viwili, kishazi huru au kishazi tegemezi. Ukiambiwa utunge sentensi mbili, sentensi yenye vishazi viwili vitegemezi, inatakikana utumie kwa mfano nge. Sana sana nge na ngali ndio huwa na vishazi viwili tegemezi. Angelienda angemfuata, ama angalienda angelimpata. Hivyo ni vishazi viwili tegemezi. Angelienda ni kishazi tegemezi, angelimpata ni kishazi tegemezi. Kwa hivyo ukiambiwa utunge sentensi moja yenye vishazi viwili tegemezi, tumia nge na ngali. Atumie nge na ngali na zifuatane. Kama ukisema angelienda angelimpata na angalienda angalimpata, hivyo ni vishazi viwili tegemezi, si huru. Katika usemi wa taarifa, hii njia ndio huwa inasumbua watoto sana. Iwapo umepewa watu wawili kama Neema, Neema njoo nikutume kwa mzee Busara. Riziki akasema nini? Lo, kwa mzee Busara ni wapi? Utasemaje hapo? Neema alimuita Riziki ili amtume kwa mzee Busara, naye Riziki akashangaa na kutaka kujua kwa mzee Busara kulikuwa wapi. Narudia tena, Neema alimuita Riziki. Si unasikia njoo nikutume kwa mzee Busara. Neema alimuita Riziki ili amtume kwa mzee Busara.
Amtume Busara.
Alafu sehemu ya pili, naye Riziki naye akashangaa na kutaka kujua. Mbona nasema na kutaka kujua? Kwa sababu sehemu ya pili ni swali. Anashangaa, alafu sehemu ya pili ni nini? Kwa mzee Busara ni wapi? Kwa hivyo anataka kujua. Naye Riziki akashangaa na kutaka kujua kwa mzee nani? Busara. Andika kwa ukubwa.
Mwanamke mpiga ngoma aliwaibia watoto na kuwatia kwenye kikapu. Inakuwaje? Jana jike piga goma au jigoma liliwaiba majitoto na kuyatia kwenye jikapu au kapu. Na nawahakikishia mtazamaji, baadhi ya vitu ambavyo nazungumzia hapa ataviona tu kwenye mtihani. Haya masuala ya kuchanganua sentensi, kuandika vishazi, sijui yambo, shamirisho, haya ndio masuala ambayo anatarajia.
Naam. Naam.
Andika sentensi zifuatazo kulingana na maagizo. Rais aliwapongeza vijana kwa kujikakamua kazini. Geuza maneno yaliyopigiwa mstari kuwa nomino. Aliwapongeza ni nini kama nomino? Pongezi. Kwa hivyo pongezi za rais kwa vijana inakuwaje?
Pongezi.
Zilitokana na, amesema rais aliwapongeza vijana kwa kujikakamua kazini.
Mua.
Kwa hivyo inafaa ikuwe pongezi za rais kwa vijana zilitokana na ukakamavu kazini.
Ukakamavu. Naam.
Naam, pongezi za rais kwa vijana zilitokana na ukakamavu kazini. La itakuwa sawa. Ama kupongezwa kwa vijana na rais kulitokana na nini? Kujikakamua kwao kazini.
Kazini.
Aha. Swala ambalo linafuata nilikuwa nazungumzia nini? Bado nadhani kulikuwa ni sehemu mbili. Kwa hivyo kulikuwa na tunda. Tunda halitaoshwa vyema, tunda halitalika. Unganisha kuwa sentensi moja kwa kutumia po. Tunda halitaoshwa. Unganisha tunda halitaoshwa vyema, tunda halitalika. Ni po. Kwa hivyo nataka po ya wapi? Ya kiunganishi cha kuleta dhana ya mategemezi. Kwa hivyo tunda lisipo oshwa vyema halitalika. Yaani nataka uunganishe tunda halitaoshwa vyema, tunda halitalika. Unganisha. Tunda lisipooshwa vyema halitalika.
Halitalika.
Ainisha nomino katika sentensi zifuatazo, alama mbili. Ukiona alama mbili usikuwe mjinga. Nomino zitakuwa ni 4. Na maakizi zitakuwa nasema 4 zidisha na nusu.
Naam.
Sasa pale uwe makini sana.
Kwa hivyo mbili sio mbili, ni alama 4.
Alama 4.
Naam.
Hapo na nakuhakikishia kama pale kuna umati nomino ya makundi, si ndio? Kuna ndugu nomino ya pekee, kuna ndumu nomino ya pekee na kuna ndugu nomino ya kawaida. Alafu kuna uoga nomino ya dhania. Kwa hivyo ni 4. Kwa hivyo maakizi itakuwa inasema 4 zidisha na nini? Nusu, unapata 2. 4 times a half. Sheria huwa ni moja tu. Ukiona alama mbili na wanauliza kitu kama hicho na zipo kama 4, andika zote. Kwa sababu maakizi yanaweza kuwa naeleza vinginevyo kwamba yeyote ambaye anaandika 4 zidisha na nusu. Lakini ukiwa umeandika 2 sababu uliona alama mbili utapata 1. Kwa hivyo kama kuna nomino 4 na alama ni 2, ziandike zote. Haujafungwa, hujasema tambua nomino mbili, unasema tutambua nomino. Andika zote. Maria aligundua kwamba Fatuma alikuwa na uwezo mwingi wa kukabili masomo la hisabati na akaamua kwenda mara kwa mara kupewa ushauri na Fatuma hata akaimarika.
Fatuma na hata
Taja methali inayoweza kutumiwa kuwafikia muktadha wa Maria. Unaona jinsi hayo maswali yanaulizwa. Mtegemea nundu haachi kunona. Hiyo inaingia hapo kabisa. Aligundua kwamba Fatuma alikuwa na uwezo mwingi wa kukabili somo la hisabati na akaamua kwenda mara kwa mara kwake kupata ushauri na hata akaimarika. Kwa hivyo hata akaimarika ni mambo ya kunona sasa. Taja methali, mtegemea, alikuwa anamtegemea huyu nundu. Haachi kunradhi kunona.
Kunaona, naam.
Andika maana mbili zinazojitokeza katika sentensi hii. Selume hapana, kuna tatizo pale. Selume alimsalimia.
Alimsalimia, alisimulia Ridhaa kisa chake.
Alisimulia. Inafaa iwe alisimulia Kisa chake. Kwa hivyo maana mbili pale. Maana ya kwanza ni nini? Kisa cha Selume, kisa cha Ridhaa, na tatu kisa cha mtu mwingine. Ni maana tatu. Unaona, Selume alimsimulia Ridhaa kisa chake. Sasa Selume anasimulia huyo Ridhaa kisa chake yeye mwenyewe, au Selume anasimulia Ridhaa kisa cha huyo Ridhaa, ama mtu mwingine yupo kando sehemu fulani, Selume sasa anasimulia sasa Ridhaa.
Kisa chake mwenyewe Selume. Naam. Mtu kisa cha huyo mtu.
Swala ambalo tumemaliza.
Alama 2. Tumemaliza, naam.
Tumemaliza. Sasa kupitia mifano ambayo nimepeana pale, mwanafunzi katika matumizi ya lugha nimepeana masuala ya kuzungumzia katika isimu jamii. Tumepitia ufupisho na ufahamu. Na katika matumizi ya lugha Jua shamirisho, chagizo, jua mambo ya yambwa, jua mambo ya vishazi huru na tegemezi, jua virai, jua sauti, namna ya kuainisha sauti, kuna konsonanti, irabu, njia ya kutamka na kadhalika. Kisha jua masuala ya kuandika kwenye wingi, angalia nyakati na hali, haswa masuala ya metimilifu, hali ya kuendelea, ukanusho, jua vihisishi na viunganishi. Hivyo tu ambavyo nimetaja tayari ni kama alama 20. Alafu uende kwenye mtihani tuone kama utafeli. Nadhani nitakomea pale.
Na mtazamaji, mwanafunzi wa kidato cha nne, sioni sababu zozote za wewe kuanguka mtihani ama kufeli kwenye mtihani wa kitaifa mwaka huu, kwa sababu mwalimu ameangazia kila jambo, haswa karatasi ya pili. Mapema alikuwepo vile vile na Maliba Mike katika karatasi nyingine. Kwa hivyo una kila sababu ya kuhakikisha kwamba unaandikisha matokeo bora kwenye mtihani wa kitaifa. Tayari dakika 28 baada ya saa 6 kamili. Leo tumezimega dakika zaidi ili kuhakikisha kwamba mwanafunzi unapata muda mwafaka wa kuangazia maswala muhimu. Tukimalizia mwalimu, najua kuna wanafunzi ambao bado wanataka maswali zaidi, wanataka kukuuliza maswali zaidi wanapojiandaa kwa mtihani wa kitaifa, pengine mbinu ipi watakayotumia na kama una la kutamatisha tamatisha tunapoondoka.
Naam. Nikikutamaisha ni kwamba tu Alhamisi wiki kesho ni Kiswahili. Sarufi na matumizi ya lugha asubuhi, insha saa 8. Tunatafuta alama bora nchi nzima. Lazima tuimarishe Kiswahili. Na sasa hivi Kiswahili ina sehemu yake. Siku hizi je, ulijua kwamba katika kuchagua kozi wanasema ni Kiswahili au Kiingereza? Wajua siku hizi ilibadilika. Siku hizi wameziweka kwa nafasi moja kwamba zote ni lugha. Kwa hiyo wanasema kwamba moja kati ya lugha wewe umepita kiwango fulani.
Kwa hivyo unachagua
Kwa hivyo tayari tunafikia malengo. Tushapewa kiwango sawa na Kiingereza. Kumbuka masuala ambayo watu wanatukumba sisi walimu, wanasema kwamba kuna kudunishwa. Sasa hivi Kiswahili ina hadhi yake na itakusaidia hata kupata nini?
kudunisha
Kozi zote ambazo unataka ambazo zinaangalia lugha. Kwa hivyo tuende Alhamisi kwenye mtihani tukiwa na lengo moja kama nchi nzima kwamba sisi tunaenda pale kuimarisha Kiswahili, na mtu asiende pale na nia ya kufeli mtihani ule. Ni siku nzima Kiswahili. Kiswahili sasa hivi ndio somo peke yake ambalo karatasi mbili zinafuatana. Hata Kiingereza haijafanywa hivyo siku nzima.
siku nzima ni Kiswahili tu Kenya nzima
Kiingereza Jumatatu ni Kiingereza asubuhi, karatasi ya kwanza. Alafu saa 8 kemia, karatasi ya kwanza. Sisi Alhamisi tuna Kiswahili asubuhi, Kiswahili saa 8, siku nzima Kiswahili. Kwa hivyo mwanafunzi hata akijiandaa Jumatano, anajiandaa Jumatano jioni kwa karatasi moja tu, Kiswahili.
Kiswahili.
Kwa sababu siku nzima itakuwa Kiswahili. Kwa hivyo kuanzia Jumatano jioni wewe unasoma mpaka usiku mzima, mpaka asubuhi ni hicho Kiswahili. Kwa hivyo hauna nafasi na ruhusa ya kuanguka. Kutoka kwangu sina la ziada, nitafute kwenye mtandao wa kijamii Brian Witkins au nambari ya simu 0712 366 932. Tukikutana weekendi kesho, maswala ya fasihi. Fasihi ipo Jumatatu ya wiki nyingine ile.
Jumatatu na
Kwa hivyo Jumamosi ambayo inakuja sasa tutaangalia karatasi ya tatu. Naam.
Naam, asante sana Mwalimu Witkins kwa niaba ya mwelekezi wangu Hiran Mugaisi. Weekend kesho tutakuwa papa hapa kuanzia saa ngapi? Saa 4 hadi saa 6 kamili kukufaa mwanafunzi wa kidato cha 4 ili uweze kupata alama zote.
Naam.
Hata hivyo, naitwa Billy Gabriel Palinyang na kutakia weekend njema. Kwa heri mtazamaji.